Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana kuliweza kutokea na msiba wa dunia. Huu ni msiba wa dunia wa Malkia Elizabeth wa pili wa huko nchini Uingereza. Na huyu bibi amefariki akiwa na miaka 96 na ametawala kwa kipindi cha miaka 70. Ameongoza taifa la Uingereza ndani ya miaka 70. Na unaambiwa huyu Queen Elizabeth alizaliwa mwaka 1926 na amefariki mwaka 2022. Hamisa Mobetto ni mmoja miongoni mwa watu ambao wameweza kuposti hapa habari kutoka, hii ni taarifa kutoka CNN ambapo wameweza tu kuandika kwamba breaking, Queen Elizabeth wa pili ambaye ameongoza taifa kwa miaka 70, taifa la Uingereza, na ameweza kufariki akiwa na miaka 96. So Elizabeth, huyu Hamisa Mobetto akatoa pole hapo kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Lakini vile vile kuna mastaa wengi kweli kweli. Elizabeth Michael hapa naye ameweza kutoa pole na watu wengine kadha wa kadha, kwa sababu ni msiba mkubwa wa dunia. Sasa Dr. Kumbuka yeye akaja kivingine bwana, kutokana na huu msiba wa Queen Elizabeth wa pili, ambapo Dr. Kumbuka anasema kwamba amemposti hapa Malkia Elizabeth wa pili, alafu anakuja kusema kwamba da, kapumzike bibi yangu mzaa mama. Da, Dr. Kumbuka hatari. Anasema da, kapumzike bibi yangu mzaa mama, na kuweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu, love pamoja na kuziba mdomo. Alafu na kuwatagi pale ni Swebe, anajiita Swebu Besantana jamani, pamoja na Robert Josia, na kuambia kwamba tuna msiba mzito sana, mko wapi jamani? Tuna msiba mzito sana, mko wapi? Robert Josia pamoja na Swebu Besantana jamani, hii jina mbona mimi linashinda, Besantana. Okay, anasema maombolezo yatakuwa kwangu Tabata. Jamani, naomba tuwe pamoja kipindi hiki kigumu na kizito kwangu. Weka emoji za kulia. Anasema Liza wangu umeniacha kweli. Ila Dr. Kumbuka hapa, katibu Ombea ambaye ni Gladi akaja akamwambia kwamba kama una kwani una nini kakaangu? Akaweka emoji za kucheka. Dr. Kumbuka akaja akasema msiba upo Tabata, Gladi, nasubiria kauli ya familia na michango yenu nikawakilishe. Haya bwana. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba ila anko, kwa nini lakini bibi mzaa mama tena, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Ya akaja akasema kwamba nimecheka jamani, mjomba wangu mie sijui ni mgawe. Huyu akaja pia akasema anajiita Teji Eji, akaja akaweka emoji za kucheka. Dr. Kumbuka akaja akasema muje ndugu zangu jamani. Ya mwingine akaja akasema kwamba jamani, Eliza akanieliza sijui kama nitaoga leo kwa huu uchungu. Ya mwingine akaja akasema kwamba ila umeula sasa aachwe aulizwe duniani umefanya nini kujitayarisha na maisha ya ahera. Duniani umeisha muda gani? Huyu sijui ameandika nini jamani, watu wengine hawajui Kiswahili sijui. Kwa sababu kwamba kumbuka ujue utakuja kupata mada kesi ya kuua watu kwa kuchekesha. Anasema jamani, nimecheka sana isee. Pole sana kwa kuondokewa na bibi yako kizaa mamako. Kwa sababu kwamba ngoja kwanza da, huku nalia huku nacheka. Kwa sababu kwamba da, noma sana isee. Sasa umetufanya tucheke msibani wenzio. Yakaja akasema sawa Dr. Kumbuka, hatujakubishia. Kwa sababu kwamba nimecheka sana isee, ila hii nchi bwana ina uhuru umepitiliza. Kwa sababu kwamba pole kwa kumpoteza bibi yako mzaa mama yako. Yakaja pia akasema Dr. Kumbuka, asante sana brother. Nadhani hapa tumepewa likizo kwa kweli.
Alikuwa anampenda sana. Anasema ila watoto wake hawapendwi hata kidogo. Yapo akaja akasema kwamba kumbe na wewe ni ndugu yangu Dr. Kumbuka, maana huyu ni dada yangu kabisa, tumbo moja toka nitoke. Okay, huyu hapa mwingine anasema huyu Malkia Elizabeth wa pili alikuwa anapendwa kweli kweli, lakini watoto wake ambapo sasa hivi mmoja wapo anatakiwa kuliongoza taifa hawapendwi hata kidogo. Sasa kwamba mbona bibi mzaa mama jamani, kwa sababu kwamba jamani amekufa na umaridadi wake utazani na miaka 70 aisee. Kwa sababu kwamba kwanza nicheke, pole kwa msiba huu aisee, Dr. Kumbuka. Akaja akasema kwamba bibi yangu mzaa mama, kwa sababu kwamba kama huna furaha basi mimi naomba ni follow, anasema hutojuta. Mwingine akaja pia akasema kwamba hatimaye tumepata ndugu wa Elizabeth Michael. Elizabeth Michael. Du. Haya bwana, kwa sababu kwamba hapo bibi mzaa mama umenichekesha kweli yani. Akaja akasema pole sana dokta. Kwa sababu kwamba pole kwa msiba ise. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema pole, tutakuja kuweka ada. Kukuwekea kukuweka eda. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba namba za mchango please. Kwa sababu kwamba fanya twende Tabata tukatandike mabusati, mwenzetu kafiwa na bibi yake jamani. Au mwingine akaja akasema muje ndugu zangu, Dr. Kumbuka huyo. Mwingine akaja akasema kwamba nimecheka mno. Dr. Kumbuka utakuja tutua jamani. Kwa sababu kwamba nawaza tu watoto watabaki na nani, haswa yule wa mgongoni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.